Kupitia SamMisago TV nimekusogezea jumbe tofauti tofauti ambazo mastaa na watu wa karibu wa Diamond Platnumz wameweza kuzungumza mara baada ya yeye kuikosa ile tuzo ya BET kwenye kipengele cha Best International Act mwaka 2021, na tuzo hii kwenda kwa Burna Boy. Mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pia kulishuhudia tukio hili hapa ni meneja wa Diamond Platnumz, mojawapo namzungumzia Babu Tale ambaye pia ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa Hamis Tale Tale akiwa bungeni, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hii picha na Diamond Platnumz na amesindikiza na caption, bendera yangu Tanzania. Kabla ya vita yoyote ninaweza kupigana, basi bega langu la kulia nabeba bendera ya nchi yangu na bega langu la kushoto nitaweka kamusi inayotafsiri Uswahili wangu. Kwetu sisi ushindi wa kwanza ni nchi yetu kutajwa miongoni mwa nchi zinazostahili heshima duniani. Nimeona upendo mlioweka bendera ya nchi yenu mabegani mwenu, kwani mmeutetea kwa kushiriki nasi mpaka kuhitimisha safari ya tuzo hizi kubwa za BET. Mmetupa deni kubwa la kuhakikisha nchi yetu inatamkwa na kutunzwa, kwa maana kupitia umoja wetu tunaweza. Naamini wakati mwingine tutashiriki katika nguvu ambayo huwezi kumkwepa mshindi kutoka Tanzania. Nawashukuru, hashtag malengo. So hii ni message pia ya Babu Tale, manager Diamond Platnumz kwenye upande wa muziki, na yeye pia amezungumza kwenye kile ambacho kimeweza kutokea kipande kile pale cha Plus One. Nazungumzia Marekani kwenye utoaji wa tuzo ambapo Burna Boy aliweza kuibuka kwenye tuzo hii hapa kuwa mshindi Best International Act kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2021, na tuzo hii hapa alikuwepo Diamond Platnumz, mwakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki, lakini pia Wizkid kutoka Nigeria na wasanii wengine tofauti. So hichi ndicho ambacho amekiandika Babu Tale. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Wewe pia umeionaje, imekaaje hii kwa upande wako, hii tuzo ilivyokuwa, mchakato mzima na Diamond kuweza kurudi nyumbani kwa heshima tu ya kuwepo kwenye tuzo bila tuzo, na ni kitu kikubwa pia kwenye muziki wetu. Tunaamini huko mbeleni itakuja makubwa zaidi ya hiki ambacho tumekiona. Ni faraja kubwa kuona pia kuna msanii kutoka Tanzania anaweza kutajwa kwenye tuzo kubwa kama BET, na haikuwa hivyo zamani. So ni jambo kubwa sana, na una nafasi ya kuniandikia maoni yako, niandikia hapo kupitia uwanja wa comment SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kwa update zaidi, lakini asante za nguvu ziende kwa DSTV.
Wananchi wapo kwenye foleni wanajisubiria kwenda BET. Wapo wengi, sisi tunawashangaa sisi wenyewe. Kuna foleni hapo au mpaka kule mbele kule mbele kule mbele kule, sisi tupo. Chalinze hiyo, Chalinze 100 hapa anasema demo tu da.
Basi linakata kona, wanakuambia the bus is turning.
Naona
Maisha vizuri kweli wallahi. Jamaa anapeleka, vipi?
unaona hao watu hao wote hao hapa wanaingia kwenye foleni ya BET, wote hao wanaingia ndani, wote hao.
Makubwa makubwa, si ungenunua gari yako.
Sasa hivi ni asubuhi, show inaanza saa 8.
Bosta.
Oh.